Naitwa Kasamalo, niko na mamangu Miriam Migomba. Mama, pole kwanza.
Shapoa.
Nataka kufahamu Dida ni mdogo wako by the way. Ukaribu wenu ulikuwa uko vipi na Dida? Kwa sababu hata maudhui ya vipindi ambavyo mlikuwa mnatangaza vinafanana.
Kwanza ukaribu wetu maudhui yetu ya vipindi, lakini pia ukaribu wetu ni katika upande wa kazi ambao mimi naweza nikasema mara yangu ya kwanza kukutana na Dida wakati huo Kill Music Award, wakati huo tunaweza kupelekwa kwenye mahoteli makubwa kwenda kuziandaa zile category, ndio tulipoanza kujuana pale na kwa ukaribu zaidi, na hatimaye tukatengeneza grupu letu la watangazaji nguli wa taarabu. Kwa hiyo chochote kinachotokea kwenye grupu huwa tunakuwa kwa ushirikiano wa pamoja mpaka hapa umauti ulipofika. Lakini na ukaribu mwingine inawezekana kuna vitu tunaulizana. Labda anaweza akanipigia simu, Damariam, kuna hiki hiki hivi unafahamu hiki? Anamwambia hicho hapana. Kwa mfano mimi mara ya mwisho nimewasiliana naye ilikuwa tarehe 11 siku ya Jumatano saa 4:50, tarehe 11 mwezi wa 9. Ehe, nilikuwa nahitaji kusuka nywele hii ambayo nimeisuka hii. Yeye ndo ambaye alinitumia mimi namba, lakini nikamwona sauti yake ni kama ya kupoa. Nikamuuliza vipi hiyo saa 4:50? Yaani alivyonipokea hakunipokea kawaida kama anavyonipokea. Akaniambia, Damariam, vidonda vinanisumbua sana vya tumbo. Mimi nikamwambia vidonda ni vitu, yaani tunasema sasa hivi kama ni wimbo wa taifa. Nikamwambia lakini kazini unakwenda? Akasema yeye naenda. Kwa nikajua ni kawaida, yani kama hata mimi naweza vidonda vinanisumbua nikakaa labda siku mbili siku tatu sijaenda kazini, lakini vikipona naendelea. Kwa nikajua labda ni kitu ambacho ni kama kawaida tu ambavyo mtu anaweza kusema naumwa hiki, labda naumwa leo jino ama naumwa hivyo yani.
Okay, sawa. Hiyo ya kusuka, kukupa connection ya kusuka ndio ilikuwa mawasiliano yenu ya mwisho, si ndio?
Yes, yani mawasiliano yetu ya mwisho ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 9 saa 4:50, tumeongea kwenye simu na akanitumia message, akanitumia namba ya Amigal. Nikamwambia nataka namba ya Amigal ambayo ni private, ambapo tofauti na ya kwake ya ofisini ya saluni kwake. Ndio yeye ndo alonitumia namba. Ndio ilikuwa ndo mawasiliano yetu ya mwisho.
Sawa. Pia nataka kufahamu Dida kwako wewe anaenda kuacha alama gani? Kwa sababu ni wachache ambao katika mfumo wa vipindi ambavyo mimi nafanya mlibahatika kuhit na mlibahatika kubadilisha game na kufanya watu wengi wapende kusikiza vipindi vya mchana, hata wanaume kusikiza taarabu. So rahisi, unajua iko kitu. Gepu gani ambalo unaliona kabisa litaenda kupungukiwa sana?
Kitu kikubwa ni katika utendaji wake wa kazi ambacho naweza tukamkumbuka, kwa sababu mimi unavyoniona siwezi kuingia studio bila kukaa kumsikiliza mtangazaji mwenzangu leo ana kitu gani kipya. Yaani ndio kitu ambacho hii alama na pia naweza kumpa hata mtangazaji mwingine anapaswa kujifunza. Mimi ili niwe bora lazima nimsikize mwenzangu. Mimi naweza nikasema mimi ni mmojawapo wa kumwangalia. Naweza kwenda YouTube nikamwangalia, lakini kama siku sikubahatika labda kwenda kazini na hapa na pale, lakini lazima nimsikilize, na nikiona kwamba hii kipengele hiki kimeninogea nampigia simu, namwambia kwamba ninakusikiliza, huo wimbo naomba unitaje ama naomba wimbo fulani. Kwa hiyo alama kubwa ni kwamba kufanya kazi kwa ubora zaidi na kuweza kuheshimiana ama kumheshimu mkubwa kwa mdogo, ndio alama kubwa ambayo binadamu anapaswa kuiacha kama ambavyo alivyoiacha Dida. Yaani mbali na unajua mtangazaji wa taarabu tunachukuliwa ni kama vile, yani tunapokusikia kwenye radio ni tofauti mtu akikutana na hivi na mtu physical anasema ah, kumbe mimi nilijua hii kazi yako mpaka huku ni sawa na Dida. Unajua Dida sio Dida ni anapenda kuchekesha mcheke, sio mzungumzaji. Ehe, hata kwenye chatting kwenye group yeye ana chat kwa kifupi zaidi, lakini mkikutana yeye ni mtu wa kuchekesha. Ndio Mungu ambavyo amemuumba hivyo.
Sawa, zungumza hili la mwisho kwako wewe. Amini kwa hili, jana kulikuwa kuna sintofahamu kwa majirani nini, kupaniki kidogo baadhi, kwa sababu waliona muda ni mchache sana, walihitaji kuwa karibu zaidi na Dida Amini kumwaga na nini, lakini kwa mujibu wa dini ya Kiislamu unapofariki tu mwili hautakiwi kupoa, right? Unatakiwa kazikwe vile vile. Kulikuwa kuna ugomvi. Kama dada, unashauri nini ama busara gani ambazo watu wawe nazo katika misiba hii? Si mara kwanza inatokea migogoro, mwisho siku anakuwa anazalisha mpaka maiti aliyofariki.
Kwanza naweza nikasema ule ni upendo, kwa sababu mimi nimeona kwenye mitandao, sikuona kama wamefanya vibaya.
Ile ni upendo kwa sababu kwanza inakupa taswira kwamba je, mama yake ama familia yao iliweza kuishi vipi na majirani na aliweza kugusa vipi marafiki. Walivyofanya vile, kwangu mimi nasema si mbaya, sijui kwa watu wengine, lakini ni kwamba pia wanapaswa kufata misingi ya dini, kwamba kweli walimpenda, lakini misingi ya dini nayo inasemaje, ama maamuzi ya familia yanasemaje? Unatakiwa tuheshimu maamuzi ya familia, unatakiwa tuheshimu misingi ya dini, natakiwa tuheshimu kile kitu ambacho kilichoamuliwa. Inawezekana kwamba tunaweza tukasema ni misingi ya dini ama ni familia, kumbe inawezekana marehemu mwenyewe pia aliweza kuwaongoza kwamba jamani, mimi msinipeleke nyumbani, nifikishieni baada ya hospitali, nifikishieni msikitini. Unajua sio wote ambao wanaweza kupata karama hiyo ama rehema hiyo, mwingine anafikishwa nyumbani. Kwa hiyo unaweza tukasema ni hiyo ni karama na ni rehema kutoka hospitali na kupelekwa msikitini, pasi na kurudishwa nyumbani. Lakini wao wanapaswa kuwa, tunapaswa sisi, familia inapaswa kuwasamehe majirani, inapaswa kuwasamehe marafiki kwa kile ambacho walichokifanya, lakini pia hata kama mtu hajaelewa pia anapaswa kuwasamehe. Wao wameonesha dhahiri ule upendo wao, lakini ndo hakuna namna, kila jambo unajua linapangwa na Mwenyezi Mungu. Hii ni Mungu tayari alishapanga iwe hivi.
Pia nakushukuru muda wako, lakini pia hongera, na mimi kwa siku nitakutafuta kwa ile interview ya kumpikisha mama yetu. So rahisi.
Ni kweli, nashukuru sana. Nafikiri tutafanya mahojiano siku nyingine, maana unajua tena hapa
Umekuwa busy, simu zangu ulikuwa unaziona almost mwezi mzima napigaga simu.
ni kweli nimekuwa busy kidogo baada ya tunajua tunaendelea ile kwa ajili ya yani kuendelea sijui niseme kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia, sababu nataka tuone kwamba kinara barani Afrika, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba atatuvusha vipi kufika 2034 80% ya Watanzania wao wametumia nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo hapa kidogo najitahidi kuhamasisha, kwa sababu mimi ndiye ambaye tulikaa pale jikoni tukapika.
Ila hongera, kazi nzuri pia.
Nashukuru sana sana.
Na nakushukuru sana.
Asante.